Kwa jina naitwa Wilfred Mganyizi Lwakatare, ni mbunge wa jimbo la Bukoba mjini.
ITV exclusive.
Na huko nyuma nilishakuwa mkurugenzi wa ulinzi na usalama wa chama cha Chadema, na wakati nikiwa na nafasi hiyo ndio wakati huo serikali ilinifungulia mashtaka kwanza kwa kuniarrest kwa tuhuma ambayo ni ya kubambikiwa na ambayo mpaka sasa hivi sinashindwa kuelewa ilikuwa chanzo chake nini, ya kwamba ninapanga njama za ugaidi. Lakini katika ugaidi huo huo ni kwamba kuna mwandishi mmoja ambaye anaitwa Msaki, kwamba nilikuwa napanga njama za kumteka na kumdhuru. Kwa hiyo kama ilivyokuwa hapo awali, itakumbuka kwamba kesi hii ilianzia Mahakama Kuu na Mahakama Kuu ikaitenga mara mbili.
MillardAyo.com exclusive.
Katika kesi ya kudhuru mwili ilisukumwa na kuelekezwa kwenye mahakama ya chini ya Kisutu, na ile kesi ya ugaidi ikawa imefutwa, na baada ya kufutwa ilikatiwa rufaa kwenda mahakama ya rufaa, ambayo hapo awali, kwa wale wanaokumbuka hata kupitia katika chombo hiki hiki, ile kesi ya mahakama ya rufaa ilipigwa chini na serikali iliweza kuiondoa. Kwa hiyo kukawa kumebaki hii kesi ambayo ilikuwa Kisutu, ambayo nilikuwa natuhumiwa kwamba nilitaka kumteka na kumdhuru huyu mwandishi anayeitwa Msaki. Nipende kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba siku hii ya leo tarehe 21 ya mwezi wa 9 hii kesi ndipo iliitwa, ilikuwa imetajwa kuja kwenye mbele ya mahakama ya Kisutu, ya hakimu mkazi wa Kisutu, Resident Magistrate Simba, na serikali imetoa rai ya kuweza kuiondoa, ime withdraw hii kesi na kusema kwamba haina nia ya kuendelea na kesi hii, yani taswira ile ile kama iliyojitokeza pale katika mahakama ya rufaa.
ITV exclusive.
Ni jambo ambalo kwa kweli inabidi nimshukuru Mungu kwa sababu kama tatu. La kwanza, kimsingi hizi kesi zote mbili zilikuwa ni kesi mbaya sana. Ni kesi ambazo zilininyima raha na sikuweza kukaa kwa raha hata siku moja.
MillardAyo.com exclusive.
Na ni kesi ambazo zilinipitisha wakati mgumu kwa sababu hata wakati ule nimewekwa ndani, nilipata hata maradhi nikiwa ndani, kwa sababu nilikaa ndani kwa muda wa kipindi cha miezi minne, na nikapata maradhi ambayo yalipelekea mpaka nikapelekwa nchini India kwa ajili ya kufanya operation. Kwa hiyo nilipata madhara makubwa sana kwa mwili wangu pia, lakini pia mentally, kwa sababu ni kipindi ambacho kwa kweli watoto wangu bado wako shule, bado wanasoma kwenye vyuo, wengine wanasoma masekondari. Kwa hiyo walikuwa wanahitaji malezi ya karibu. Sasa kuingia katika migogoro hii ilini affect sana hata kifamilia, lakini pia kikazi. Lakini la pili, hii kesi imechukua muda mrefu, miaka zaidi ya 4.5. Miaka 4.5 kwa kesi ambayo ina nikabili mimi pamoja na shughuli zangu.
ITV exclusive.
Kama ambavyo nimeeleza, mimi ni mbunge wa jimbo la Bukoba mjini. Bukoba mjini ni mbali. Yaani tiketi ya kwenda Bukoba mjini unaweza ukailinganisha na tiketi ya kwenda Dubai. Sasa kwanza kitendo cha kuwaacha kila wakati niko kwenye mambo ya kesi na waacha wananchi wangu ambao nawawakilisha kuja kuhudhuria kesi, na kama ilivyo kawaida hata bunge lile linaendelea, kama ni tarehe ya kesi unatakiwa kuhudhuria. Mahakama I entertain hata kama mtu uko katika shughuli za kijimbo. Kwa hiyo ni jambo ambalo lilichukua muda wangu mwingi sana. Chukua muda wangu mwingi sana ambao kimsingi ni muda ambao ningeweza kuutumia kuwashughulikia wananchi wangu au matatizo ya ndani ya jimbo langu. Kwa hiyo ni mambo ambayo kidogo yalininyima nafasi ya kuwatumikia vizuri wananchi wangu.
MillardAyo.com exclusive.
Lakini la tatu pia, kesi ni gharama. Kesi ni gharama. Kwa wale wote ambao wamewahi kukabiliwa na kesi, kesi zinakuwa na gharama zake. Kwanza mimi mwenyewe binafsi la kusafiri kuhakikisha na atendi katika mahakama. Lakini la pili ni kesi za wale watu wanaonisimamia. Naamini nikishukuru sana chama changu, Niwashukuru wananchi wangu, niwashukuru marafiki zangu, lakini niwashukuru na baadhi ya wabunge wenzangu ambao kimsingi wameweza kunipiga tafu na kunisimamia na kunipa moyo kwa kiasi kikubwa sana. Nawashukuru sana mawakili. Hii kesi ilianza ikiwa na mawakili jumla 6 ambao niliwapata kupitia chama changu, ingawa baadaye kutokana na shughuli nyingi mbalimbali waliweza kupungua na mpaka wakati mwingine ikabidi niweze kudeploy na kuongeza nguvu kupitia kwa mawakili ambao ni wengine marafiki zangu, wengine ni mawakili ambao ni wasomi na ni wana uwezo mkubwa. Kuna wakili niliongeza na wakili Dr. Rugazia ambaye walikuja kuchukua ile nguo iliyokuwa imesimamiwa na akina Kibatala, akina Lissu, Tundu Lissu, Profesa Safari, Marando, Nyoronyo. Ni watu ambao walisukuma hii kesi kwa ukubwa sana. Na mimi nipende kumshukuru sana Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye kimsingi hivi sasa tunapozungumza na kesi inapoisha ni kwamba yuko anaendelea kupata matibabu huko Nairobi. Naamini kama pale atakapopata taarifa ya kuisha kwa kesi ya pili baada ya ile ya mahakama ya rufaa, atajua jambo alilolipigania kuanzia mwanzo, kwa sababu nakumbuka ni yeye pamoja na au mawakili wengine waliozungumza ndio waliweka mazingira mpaka nikapata dhamana, wakaweza kuwezesha nipate dhamana pamoja hii kesi kwamba ilikuwa iko katika mtizamo wa kutopatiwa dhamana. Kwa hiyo ni jambo ambalo nalishukuru sana. Lakini mwisho na kwa umuhimu mkubwa, mimi nipende sana kuwashukuru wananchi wangu wa jimbo la Bukoba mjini, kwa sababu hii kesi nilipobambikiwa tulikuwa tunaelekea katika kipindi kinachokaribiana na kampeni, na kimsingi upande wa pili walitumia sana katika kujaribu kunibomoa na kuondoa uaminifu wangu kwa wananchi wangu ambao na wawakilishi wa Bukoba mjini. Nakumbuka katika kampeni mbalimbali walikuwa wanalieleza bayana kwamba huyu kijana wenu ni gaidi, huyu kijana wenu ni anapanga mipango ya kuteka watu, kufanya nini. Ni jambo walilolitumia sana kunichafua, kuchafua taswira yangu ili wananchi wasiniamini na wasinichague. Lakini wananchi waliniamini zaidi mimi. Waliniamini zaidi mimi. Na nimshukuru Mheshimiwa Frederick Sumaye. Alipofika pale Bukoba mjini aliwaeleza ni namna gani mimi wakati nikiwa kiongozi wa upinzani ndani ya bunge, kama kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani ndani ya bunge, yeye akiwa waziri mkuu, aliwaeleza wananchi wa Bukoba akasema, mimi na washangaa wote wanaomfungulia kijana huyu kesi. Huyu kijana nimefanya naye kazi, mimi nikiwa waziri mkuu, yeye akiwa waziri mkuu kivuli, lakini hajawahi kuonyesha hata kwa mbali dalili ya kukosa uaminifu, kukosa uzalendo au kuwa sehemu ya kupanga njama mbovu za kufanya vitendo kama vile ambavyo nilikuwa natuhumiwa. Kwa hiyo wananchi walitusikiliza na nikachaguliwa kwa kura nyingi sana zilizomwangusha Bwana Kagasheki ambaye tangu baada ya uchaguzi sijawahi kumuona, sijui alipita wapi. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa kweli nalishukuru wananchi wangu kwa kuniamini, na wameendelea kuniamini na wameendelea kufuatilia hii kesi na kunipa moyo kweli kweli. Ni watu ambao nawashukuru sana. Lakini pia nishukuru familia yangu, nimshukuru sana mke wangu Angel Messi. Ni mama ambaye kwa kweli siwezi kuamini kwa jinsi alivyonipigania nilipokuwa ndani. Yeye wa kipindi hicho alikuwa kwenye masomo yake, na nilifikiri kwamba hili jambo lingeweza kuaffect hata masomo yake, kwa sababu mara nyingi nilikuwa ndani na hata baada ya kutoka ndani nikaendelea na kesi, lakini na yeye aliendelea kupambana kivyake huku akiendelea kusikilizia mume wake anaendeleaje na kesi yake mpaka nimemaliza kesi hadi hivi sasa. Watoto wangu wote kwa kweli iliweza kuaffect, wengi waliweza kuomba ruhusa hata kutoka mashuleni kuja kufuatilia kesi, lakini nashukuru hii haikuwakatisha tamaa, wameendelea kufanya vizuri katika masomo yao na mpaka sasa bado wanaendelea kufanya vizuri katika masomo yao. Ninaloliomba sasa, tunarudi katika shughuli ya kwanza kulijenga jimbo letu, kukijenga chama chetu cha Chadema, lakini kuchukua changamoto sasa hivi zinazokabili process zote za kiharakati na process zote za demokrasia katika nchi yetu. Ni mambo mengi ambayo yanaweza kukatisha tamaa, lakini niombe kwa wale wanaharakati wote na wanasiasa wenzangu ambao wana majukumu ya hapa na pale katika kusimamia mageuzi ambayo tumedhamiria kuyaleta katika nchi yetu, kwamba wasishangae na hizi kesi zinazozuka. Ni kesi ambazo mwisho wa yote pale ambapo serikali yenyewe Inakuwa aidha imeanzisha hizi kesi bila vigezo vinavyopaswa. Mahakama bado inaweza kuwa na nafasi ya kuweza kuangalia haki iko wapi na kutenda haki. Lakini hata na serikali yenyewe kuna mahala inafika inakuwa inakosa hoja hata ya kujenga ndani ya mahakama zetu. Mimi najua hivi vitu vitaendelea vya kutukatisha tamaa, lakini mimi naamini penye njia pana njia.